Yake ili waweze kumchukua kama ndugu yake aliyetoka Maka kuja Madina. Akamchukua akafanyiwa mambo makubwa sana. Abdurrahman bin Auf alifanyiwa na huyo Saadi miongoni mwa maswahaba wa Mtume katika Maansar. Alimchukua akampeleka kwenye mashamba yake matatu, akamwambia tangalia katika haya zuri liko wapi, nataka nilitoe sadaka kwa ajili ya Allah. Akampeleka kwenye majumba yake akamwambia katika haya tazama zuri liko wapi, nataka nitoe nyumba moja sadaka kwa ajili ya Allah. Akampeleka kwa wake zake akasema tazama katika hawa unayemuona mzuri zaidi yuko wapi, katika wao nataka nitoe sadaka kwa ajili ya Allah. Kisha akamwambia ewe Abdurrahman, wewe ndio ndugu yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nakupa shamba moja lililo bora kuliko yote, chagua chukua. Nakupa nyumba moja iliyo bora kuliko zote katika nyumba zangu tatu, chagua chukua. Lakini pia mke aliyekupendeza katika wake zangu, sema unayempenda ni mtwariki, akimaliza eda umuoe. Wewe unaweza hiyo? Sikwambii mke, mtoto wako wa kuzaa uko tayari aolewe na mtu anayeswali kwa sababu tu maskini. Unataka mtu mwenye plado ndo anakuja kuoa kwenu. Uko tayari uuze Uislamu wako kwa mwanamume mwenye pesa, hata kama mwanamume huyo haswali, na ndio itakuwa sababu ya kuzaa kizazi kitakachokuwa kinamkorofisha Mwenyezi Mungu na mtumewe. Lakini kwa sababu ya kufikiria maisha, uko tayari kumuozesha huyo na hauko tayari kumuozesha Dr. Sule pangu pakavu tia mchuzi. Kuna watu wengi leo watoto wao wanazaa watoto wa zinaa majumbani, sio hawapati wachumba, wanaweka vikwazo visivyo na sababu, na wallahi mtakuwa na la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Humwogopi Mwenyezi Mungu weye? Uislamu hauna nafasi na mali, Uislamu hauna nafasi na rangi, Uislamu hauna nafasi na ukabila wala mtu duni wala mtu maskini, hauna. Uislamu sote ni kitu kimoja, na ukitaka kujifunza hili fuatilia maneno yangu haya, utazame katika ibada ya hija, ndio utagundua mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna aliye mbora bwana, ila ni mcha Mungu tu, mcha Mungu tu. Nilichojifunza Abdurrahman bin Auf katika historia hii, siku moja jioni amefanyiwa iftari katika swala ya magharibi, amemaliza anataka kuftari, akawa analia machozi na mkewe anamtazama. Mkewe akapata shaka, mume wangu tena unalia nini? Maana kama ni suna ndo umefunga leo Alhamisi, unaomba Mwenyezi Mungu matendo yako mema Mwenyezi Mungu ayapokee, na iftari nzuri ulichoniagiza ndo nimetengeneza, unalia nini? Akamwambia, mimi silizwi kwa sababu ya ubaya wa iftari, wala silizwi kwa sababu ya hofu ya haya niliyoyafanya. Kinachoniliza mimi na wakumbuka vipenzi wawili wa Mwenyezi Mungu na Mtume, ambao kwangu naamini ni bora zaidi kuliko wao, yani wao ni bora zaidi kuliko mimi. Nao ni mtu mmoja akiitwa Hamza bin Abdul Muttalib na mtu mmoja akiitwa Mus'ab bin Umair. Watu hao wawili wananiliza sana, wamekufa katika vita vya Uhud. Kisa hiki nimekuwa nikikihadithi mara nyingi. Basi siku nilipofika katika mlima Uhud, nikataka kujua historia ya kina ya Hamza bin Abdul Muttalib. Sasa hivi ukiangalia, ukifika pale katika mlima Uhud, unapouangalia mlima Uhud, Jabali Uhud, kuna milima miwili, kuna mdogo na mkubwa. Inatamkwa yote kama Uhud, lakini Uhud wenyewe ni huu mdogo hapa chini, ndipo aliambiwa maswahaba wa 50 wakae pale, ambako kati ya mlima Uhud na kile kijabali cha pili kuna kama mfereji, alafu kuna kama upenyo. Kipande kile ndicho alichokitumia huyu aliyekuwa kabla hajawa sahaba.